Karibu kwenye safu ya KTN Leo michezo. Wachezaji wa kandanda waliostaafu nchini wametangaza kwamba watamchagua mmoja wao kuwania kiti cha rais wa shirikisho la kandanda kwenye uchaguzi ujao. Wakiongozwa na Sammy Sholei, wachezaji hao wanamtaka kiongozi aliye na maarifa ya soka kuendesha shirikisho hilo.
Mkutano wa shirikisho la soka nchini uliozua tumbo joto baada ya kikao kutibuka unaendelea kuzua midahalo nchini, huku wagombeaji wadhifa za wenyekiti wa soka nchini wakiendelea kuonyesha ari yao kuongoza shirikisho hilo. Wachezaji waliostaafu wa timu ya taifa nchini wakiongozwa na Sammy Sholei wamejitokeza na kutangaza ari yao kutaka mmoja wao kuwania kiti hicho muda wa uchaguzi utakapowadia. Wachezaji hao waliovuma katika enzi zao wanataka masuala ya soka nchini kuendeshwa na watu walio na ujuzi wa soka.
Naomba Wakenya tutajaribu tuone kama mtu ambaye alicheza mpira kama anaweza kuongoza. Ajaribiwe sasa wakati huu.
Football stakeholders must arise and take their rightful positions by electing into office individuals with strong football background and pedigree.
Huku Sammy Sholei na Dan Shikanda wakiwa bado wamepigwa marufuku na shirikisho la soka nchini, wawili hao wameliomba shirikisho hilo kuondoa marufuku hayo kwa manufaa ya kandanda nchini.
Because the people that are standing before, I want to appeal to the President of Kenya Football Federation to consider unconstitutional reinstatement of all the suspended officials. Differences should be solved amicably.
We see people minting millions in athletics, but we see our players dying as paupers. Time has come for a complete paradigm shift. We need everybody in this game.
Wachezaji hao waliostaafu bado hawajamchagua yule atakayegombea kiti hicho, lakini wametangaza kwamba hivi karibuni watamtaja mwakilishi wao. Robinson Okenye, KTN.